Nini bwana?
Karobo, hakikisha unaitunza sana hiyo pete, kama usije kumwambia mama yako wala baba yako. Maadui ni wengi ambao wanawinda hiyo pete. Na kuhusu jinsi ya kuitumia, kama nilivyokuelekeza, usikosee hata hatua moja, sawa Karobo? Lakini kwa sasa naenda kwa bibi, tutaonana nikirudi.
Lakini Kisoda, utapataje nauli ya kwenda huko kwa bibi yako?
Wewe usijali, mamangu atanipa. Ninachofikiria kwa sasa, nahitaji baba yako aweze kupona.
Yaani unanichanganya Kisoda. Hata mamako hujawahi kunionyesha. Kwani hujawahi kunipeleka? Kwani unaishi wapi Kisoda?
Usijali Karobo, mama mazuri hahitaji haraka.
Haya basi sawa, baadaye Kisoda.
Sawa.
Karobo mwanangu, ulikuwa wapi? Maana mimi na babako hatuna story yoyote. Nilikuwa nakusubiri wewe tu hapa.
Mama, mimi nakujua wewe ni mnafiki. Eti oh, nilikuwa nakusubiria mimi tu hapa.
Unasemaje Karobo? Hivi unajua ninaweza nikachuma fimbo, nikakuchalaza, nikayafuta hayo mashavu yako. Hata iweje, mimi ni mama yako.
Na mimi hata iweje, mimi ni binti yako.
Karobo, Karobo, Karobo.
Stop.
Embu acha akili za kitoto, mwili wa kiutu uzima. Hivi unafikiri watu wakipita hapa wakikuta unajibizana na kinda ulilolizaa mwenyewe, aibu itakuwa kwa nani? Je, aibu itakuwa kwa mtoto au kwako? Jitambue muda mwingine, mke wangu. Hasira yangu usilete kwa mtoto.
Baba Karobo, hivi kwa ajili gani ninavyotaka kumuonya binti yangu kitabia, wewe unaingilia unanizuia? Nimegundua kwamba wewe na Karobo ni neno hili moja na hamnipendi. Sasa siwezi kukaa na maadui.
Karobo.
Abe baba.
Hebu njoo. Ulikuwa wapi sasa na wewe mwanangu? Hivi unajua mama yako hapendi wewe utembee tembee ovyo huko mtaani. Na mara nyingi wewe mwenyewe unaona huwaga ananifokea, unamruhusu mtoto vipi kwenda kutembea? Mimi namkazia tu kwa sababu ya ukorofi wake. Usio unatembea tembea ovyo, sawa?
Ah, baba achana naye. Mimi nachowaza wewe uweze kutembea na mimi niweze kurudi shule.
Nitapambana baba, mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola.
Sawa mwanangu.
Haka kanyau kadogo kanapata wapi nguvu ya kupingana na nguvu zangu? Ngoja nikaite.
Umeniita, unasemaje?
Wewe ni mtoto mdogo sana, umepata wapi nguvu za kupambana na mimi? Tuongee kiurafiki ili tuweze kuliweka sawa hili jambo.
Wewe ni mganga na binadamu wengi wanaamini waganga ndio watatua matatizo yao. Sasa mganga wewe, badala ya kutatua matatizo ndo kwanza unaongeza matatizo. Wewe ni mganga wa aina gani? Na kwa nini ulimfanya Baba Karobo awe kilema? Umechukua dawa na kumpa Baba Karobo kwa sababu ya faida ya watu wachache. Sasa wewe na watu wako subirini dawa iwaingie, kwa sababu yajayo yanafurahisha.
Mbona unajiandaa asubuhi asubuhi kiasi hiki? Unaenda wapi mke wangu? Nakuuliza, unaendelea kuwa busy na kujiandaa. Una safari ya wapi mwenzangu?
Naondoka. Naenda kutafuta pesa. Nataka ndani tubadilishane majukumu. Kwa sababu wewe nakuona hata ukiondoka haurudi na chochote cha maana. Kwa hiyo ulitegemea nikae humu ndani nile mawe, nile ya mapazia au nile hivi vitanda?
Sasa mke wangu, ilo swala la riziki humu ndani siwaga jukumu langu, na hata kama unaniambia unaondoka,
Kwani umesahau kama mimi sijazoea kukaa njaa?
ni kweli mke wangu, lakini hilo ni jukumu langu. Lakini Kizibo, mbona hujanishirikisha kwa lolote lile kwamba unaenda kutafuta riziki, ili na mimi ningejua mwenzangu anaenda kutafuta riziki? Umeamka tu asubuhi asubuhi unajiandaa, leo na wewe unaenda kazini. Haya, ni kazi gani ambayo umeipata ndugu yangu?
Tangu lini unaanza kuniuliza haya maswali? Sitaki maswali mengi. Nimeshakwambia mimi ni mtoto wa kike. Siwezi kukaa njaa. Na hivi unavyoniona hapa, naondoka naenda kutafuta chakula. Endelea kulala hapo hapo.
Mke wangu, lakini mimi ni haki yangu kuuliza kwamba wapi unaenda ili nijue huko unakoenda usalama wako unakuwaje.
Fashion. Kuna haki ya bila pesa? Zunguka kote uliza kama kuna haki ya bila pesa, alafu utaniambia. Hata kwenye ndoa, wanandoa wanaishi lakini bila pesa ni kujidanganya. Naomba niondoke.
Mke wangu, jamani, hizi shida zitaisha lini hizi? Kuna mwanamke gani ambaye anakuwa anisikilizi kabisa? Sio bure. Mwanamke amekuwa na roho mbaya kiasi hiki. He, dada, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi kaka. Ndiyo, ni mimi kakaangu. Nimeamua tu bora niachane na ile biashara. Nimeona bora tu nijikite huku. Kwa hiyo kwa sasa huu ndio mwelekeo wangu.
Oh, umefanya vizuri sana, kwa sababu ile haikuwa biashara halali. Ndio maana unaweza ukafanya kitu au watu wakadhulumiwa, huwezi kushtaki popote pale. Lakini kama umeamua kufanya biashara zako halali, hata mtu akikudhulumu unaweza ukamshtaki serikali za mitaa au sehemu yoyote ile ambayo inajihusisha na haki za binadamu. Kwa hiyo mi naona umefanya kitu kizuri sana, na kwa jinsi ambavyo umeamua, naamini hata Mwenyezi Mungu atakufungulia milango. Mwenyezi Mungu atakuongoza, utapata pesa nzuri ya kukidhi maisha yako.
Amina kakaangu. Mimi mwenyewe naomba usiku na mchana Mungu anione kama alivyoona mama wengine.
Unajua siku zote muomba Mungu huwaga hachoki. Naamini maombi yako ambayo unaomba Mwenyezi Mungu atayajibu na utamtunza vizuri kabisa huyo mtoto. Mungu akusimamie dadangu.
Amina sana kakaangu.
Sawa, sasa mi naona nisikucheleweshe sana kwa sababu upo katika biashara, upo kazini na sasa hivi bado asubuhi ndo muda wa watu kunywa chai. Nikisema niendelee kupigisha story hapa nitakuchelewesha tu. Naomba nifunge mlango nikusindikize walau kidogo.
Haya sawa, kumbe ndo unaishi hapa?
Naishi hapa.
Sawa.
Ah, safi. Tunaweza tukaondoka.
Sawa, twende.
Baba, mimi na swali moja nataka nikuulize.
Swali gani mwanangu? Umeanza maswali yako ya hovyo.
Kwa mfano baba, mtu akiwa na pete ya ajabu anaweza kuwaua wachawi na watu wabaya?
Mwanangu, maswali gani hayo? Na nani kakufundisha kuuliza maswali ya hovyo namna hiyo? Umri wako sio kuuliza maswali makubwa ya hivyo. Umesikia mama?
Sawa baba.
Mimi najua ni njaa inakusumbua. Nenda kamwambie mama Lecho kama ameivisha tuletee.
Binti yangu.
Huyu mtoto amevaa pete, na hii pete ndo nguvu ya aka kapanya kadogo. Nikiipata hii pete nitaweza kukadhibiti. Sasa ngoja nifanye kitu. Sasa hapa amekwisha, lazima niipate hiyo pete.
Karobo,
Abe,
njoo tucheze.
mimi sitaki kucheza.
We Karobo,
Abe baba,
haumsikii mwenzio anakuita mkacheze?
mimi sitaki kwenda kucheza naye baba.
Hebu kacheze na mwenzio, toka. Inuka.
Karobo, mimi sijakuita hapa tuje tucheze. Nimekuita hapa kuna kitu kizuri nataka nikwambie.
Kitu gani hicho Mali?
Nifuate, naamini nitakusaidia.
Sawa.
Rafiki yangu Karobo, nimeota umepata pete ya ajabu, lakini hiyo pete ni ya kichawi. Usiku ukilala inakunyonga na unaweza hata kufa. Sasa inabidi unipe mimi hiyo pete nikaifichilie mbali ili isije kumzuru hata baba yako.
Itamzuru hata baba yangu.
Ndiyo, maana huyo aliyekupa hiyo pete ni mchawi, ametumwa roho ya baba yako. Ni bora unipe mimi hiyo pete kabla mambo hayajabadilika.
Omari, hivi unasema ukweli?
Ndiyo, ninachokiongea ninamaanisha. Nipe hiyo pete, nipe.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku ihali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,